Zari the Boss Lady alipoweza kuachana na Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia Instagram, alipata kutuelezea mambo mengi sana, lakini mwishoni alipata kusema kwamba tabia za Diamond Platnumz hazivumiliki, na hiyo ndio sababu kubwa kabisa ambayo ilifanya wawili hao waweze kuachana. Basi watu wengi hatukupata kujua upande wa pili wa story kutoka kwa Diamond Platnumz alikuwa na nini la kuongea, lakini baadaye, baada ya mwaka mmoja kupita, Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia kipindi cha Wasafi FM alipata kueleza mambo mengi sana kuhusiana na yeye pamoja na Zari the Boss Lady kuweza kuachana. Diamond alisema cha kwanza kabisa kwamba Zari alikuwa anatoka na Peter wa P Square, yani moja kati ya mapacha wa P Square yule anayefahamika kwa jina la Peter. Ilisemekana kwamba alitoka na Zari kimahusiano wakati wapo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Of course watu wengi sana tunafahamu kwamba Peter na mke na watoto, lakini Diamond Platnumz aliamua kuongea kitu kama kile. Kwa namna moja au nyingine inawezekana ikawa ukweli kwamba Zari alikuwa na mahusiano ya pembeni pamoja na Peter wa P Square. Lakini pia ukiachana na Peter wa P Square, inasemekana kwamba Zari alikuwa anatoka na kijana ambaye alikuwa anakuja mpaka kwa Zari na kufanya training, kufanya mazoezi ya viungo ya kila siku. Of course Zari anarudi usiku sana ofisini, anarudi anakuwa amechoka, hivyo basi anamuita kijana pale nyumbani kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo, na walikuwa wanafanya pamoja na Zari the Boss Lady. Ilikuwa na afya bora, lakini ilisemekana kwamba huyo kijana ambaye alikuwa anafanya mazoezi na Zari the Boss Lady pia aliweza kumpitia Zari the Boss Lady. Na ambaye zaidi Diamond Platnumz alipata kusema kwamba walipitiana kwenye nyumba ile ile ya South Africa. Hilo ni jambo ambalo ilisemekana kumuumiza sana Diamond Platnumz, na yeye huenda ndio sababu ya kwanza kufanya matukio ya hapa na pale, kuchiti, na mwishoni ikapelekea ndoa yao kuweza kuvunjika. Sasa kuna story moja ambayo imepata kutufikia siku ya leo, na Zari the Boss Lady amepata kufunguka mengine tena baada tu ya skendo kubwa ambayo inasemekana na inajulikana kama Tanasha Donna na Diamond Platnumz sasa hivi hawapo katika mahusiano, wameachana, na watu wengi sana wanamlaumu Diamond Platnumz kwamba Diamond ndio sababu ya Tanasha Donna kuondoka, tabia za Diamond za hapa na pale ndio sababu za Diamond Platnumz na Tanasha Donna kuachana. Sasa mpaka sasa hivi tumebezi sana pamoja na tumedili sana moja kwa moja kwa upande wa Tanasha Donna na kumsifia kwamba hana shida yoyote, lakini tumekuwa tukimkandamiza Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja taarifa ambayo tumeipokea moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya leo ya Zari the Boss Lady, amepata kuandika caption pamoja na maneno ambayo kila mtu amepata kushangaa na watu wengi wanahisi kwamba hayo maneno yanamlenga Diamond Platnumz. Leo hii kuna page moja ya mashabiki wa Zari the Boss Lady ambayo imepata kuandika maneno yafuatayo. Imeposti picha ya Zari the Boss Lady na imeandika maneno yafuatayo. Imesema kuna matatizo ambayo tayari yameanza kutokea Paradiso. Jamani, jaribuni tu kutambua kwamba chui hata siku moja hawezi kubadili sehemu ambayo anakaa. Na kwa chini pale tunaona comment ya Zari the Boss Lady ambayo amecomment pale chini, amesema hata siku moja, haijalishi ni mara ngapi nyoka inajitoa magamba yake, lakini nyoka itabaki kuwa nyoka hata kama ikijibadili magamba yake mara ngapi kwa siku, mara ngapi kwa wiki, nyoka itabaki kuwa nyoka. Basi watu wengi sana wanahisi kwamba huo ni msemo wa mara ya kwanza kabisa ambao Zari the Boss Lady ameamua kufunguka kuhusiana na ishu nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana. Zari amemaanisha kwamba haijalishi mara ngapi Diamond Platnumz atajidai ni msafi, atajidai amebadilika, atajidai anaimba wimbo wa gere, lakini Diamond atabaki kuwa Diamond, kamwe hawezi kubadilika. Okay, na baada tu ya hayo maneno ya Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna baadhi ya watu mbalimbali ambao wamepata kufunguka na kuongea mambo mengi sana kuhusiana na ishu nzima hiyo ambayo Zari amepata kuongelea siku ya leo. Watu wengi sana wanasema kwamba Tunajua kabisa kwamba ishu ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana, hilo kosa sio la Tanasha Donna hata mara moja, kwa sababu Tanasha Donna mara nyingi sana amekuwa karibu na Diamond Platnumz. Pia Tanasha Donna alikuwa hana jeuri ya kuchiti kwa sababu alikuwa ni mjamzito, lakini pia ukizingatia zaidi Tanasha Donna alikuwa na mtoto na mara nyingi anashinda na Diamond Platnumz karibu kabisa. Hivyo basi kwa upande wake Tanasha Donna kucheat inakuwa ni ngumu zaidi ukilinganisha na Diamond Platnumz ambaye mara nyingi sana anapenda kuzunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya show. Na kuna interview moja ambayo Aristote, kati ya watu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, ilisemekana kwamba Tanasha Donna alikuwa anahitaji kwenda sehemu mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anaenda. Tanasha Donna alikuwa ni mtu wa nyumbani sana, lakini alikuwa anatamani sana, kwa mfano Diamond akienda Marekani, basi na Tanasha Donna alikuwa anatamani na yeye pia aweze kwenda Marekani, na ni kitu ambacho inasemekana Diamond alikuwa hakipendi kabisa. Hata ukiingia kwenye mtandao wa Instagram, watu wengi sana wanasema kwamba kati ya wanawake wote ambao wameshawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kuna utofauti mkubwa kabisa ambao Tanasha Donna alikuwa nao. Diamond alikuwa anapenda kuzunguka sana na Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anaenda naye sehemu mbalimbali Zari the Boss Lady. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz hatujawahi kuona wakizunguka nchi tofauti tofauti zaidi ya Kenya tu. Hiyo ni issue ambayo kila mtu anasema kweli kabisa Diamond Platnumz alivyokuwa anatoka kwa ajili ya shughuli zake za tour, kwa namna moja au nyingine aliendeleza tabia zake za kucheat, aliendeleza tabia zake za kuvua gamba na kuendelea kuwa Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz. Ndio maana Zari ya hapo chini amesema kwamba haijalishi mara ngapi nyoka anavua gamba lake, lakini nyoka atabaki kuwa nyoka hata akivua gamba mara 70 kwa siku moja. Basi tabia yake itabaki kuwa hivyo hivyo, na hiyo ni maana kamili kabisa kwa Diamond Platnumz. Watu wanahisi kwamba kipindi ambacho alikuwa anazunguka kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya tour zake na hishu kama hizo, huko huko alikuwa anapatana na wanawake wengine wana cheat na ishu kama hizo ambazo zimepelekea mpaka sasa hivi kuweza kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini watu wanasema kwamba pamoja na Diamond Platnumz kuonekana kwamba ndiye ana makosa, lakini siku Diamond Platnumz akija kufunguka na kueleza mambo mengi sana, tutakuja kutambua tu kwamba Tanasha Donna ndiye ana makosa. Watu wanahisi hivyo kwamba Diamond Platnumz akiongea tu, asilimia kubwa ya watu tutaanza kumwamini Diamond Platnumz hata kama akitudanganya. Hizo ni stories kubwa kabisa ambazo zimepata kutokea siku ya leo, na moja kwa moja utaminya alama kengele kwa habari mbalimbali, bila kusahau kusubscribe na kushare sehemu mbalimbali. Mtangazaji anaitwa Hansi David, kwa kifupi ni HD. Asante sana uliyetoa support yako na kutazama video hii. Nikushukuru.